Maombi.
The Swahili version slaps differently. Ama kusema slap ni tofauti.
Kiswahili ni tofauti kidogo.
Be serious and watchful in your prayers.
Nasema muwe na akili, mkeshe katika sala.
Are we serious in our prayers?
Je, tuko na akili katika maombi?
Yeah. Yes. Now you're slapping it. Are we serious in our prayers?
Je, amen.
Read the word according to the scriptures.
Amen. Biblia inasema ya kwamba lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Resurrection power.
Nguvu za ufufuo.
May there be a resurrection.
Naomba kuwe na kufufuka hata katika mwili wako.
Even in your body. That dead organ, may it receive the power of God.
Kicho kiungo kilicho kimekufa, naomba kipokee nguvu za Mungu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. May it receive rejuvenation.
Wacha kipate uhai mpya katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
That resurrection power that raised Jesus Christ from the dead, it is still active.
Hizo nguvu za ufufuo ambazo zilimfufua Yesu Kristo toka kwa wafu, ingali inatenda, ingali ndani yetu, imo kazini ndani yetu, na tunaiwezesha leo kulingana na maandiko katika jina la Yesu Kristo.
It is still in us. It is at work in us. And we activate it today in accordance with the scriptures. In the name of Jesus Christ. We are rising out. We are rising out.
Tunainuka sasa, tunaondoka kutoka kutua, tunaondoka sasa kutokana na chochote ambacho kinatukawiza katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Out of stagnation. We are rising out. Out of anything that was delaying us. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. And when Jesus was resurrecting, we see that there was a stone that was rolled away.
Na wakati Yesu alikuwa anafufuka, tunaona kuna jiwe ambalo lilibingilishwa.
In Matthew chapter number 28, verse number 6.
Mathayo 28 mstari wa 6.
And as that stone was rolled away,
Na vile ambavyo hilo jiwe lilibingilishwa, na kutangazia leo, kila kizuizi, kila upeo, kila mlango uliofungika unaenda kuondolewa, unaenda kuondolewa kwa jina la Yesu Kristo.
I declare today, every barrier, every limitation, every closed door is being removed. Is being removed in the name of Jesus Christ. What confined